Mwanaume ambaye ana changamoto ya maumivu ya kiuno au maumivu ya mgongo anapata shida sana wakati wa kushiriki tendo la ndoa anapokuwa anafika kileleni kwa sababu zifuatazo. Mwanaume anashiriki tendo la ndoa ili kuweza kumwaga mbegu, msukumo unaohitajika katika kiuno chake kusukuma zile mbegu zake ili kuweza kutoka nje. Endapo kama atakuwa na maumivu ya kiuno, ina maana mchakato wa utoaji wa manii utashindikana, kwa sababu atakaposukuma itashindikana kutokana na yale maumivu ya kiuno, ina maana zile mbegu zitarudi tena ndani, hali ambayo inazidi kumuongezea maumivu mengine zaidi. Kwa hiyo kama unasumbua na changamoto ya kiuno, unasumbua na changamoto ya mgongo, hali ya maumivu unapokuwa unashiriki tendo la ndoa inakuwa inazidi mara mbili yake kutokana na situation hiyo kwamba kuhitaji msukumo wa misuli ya kiuno kuweza kusukuma ili kuweza kutoa mbegu zako ufike kileleni. Kwa utakapoona kuwa maumivu yanakuwa yanaongezeka sana, ni kutokana kwamba misuli ile imeshindwa kufanya kazi, imeshindwa kusukuma zile mbegu, kwa zinakuwa zinarudi ndani na kusababisha hali yako ya maumivu kuongezeka. Ili kuweza kuepuka changamoto hiyo, inabidi uweze kutibia maumivu yako ya mgongo, maumivu ya kiuno. Na aidha unaweza ukawa na maumivu ya mgongo na kiuno kutokana na uteute kuisha katika maungio yako, hali ambayo inakupelekea gegedu kuwa zinasagika na kulika sana. Afya yako mwanaume ni uwekezaji wako. Kama unakumbana na changamoto hiyo, wasia nami uweze kupata suluhisho mapema kabla hali haijawa mbaya zaidi.